Kiwa sawa tutalizungumza. Sawa baby?
Sawa.
Ah, sawa, mimi naomba niende.
Haina shida, nakupenda sana.
Haya.
Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu.
Shoga yangu. Hivi kumbe Love yuko serious na hili jambo. Unajua nimeshangaa. Yule mama sura ilivyomshuka eti bado anang'ang'ania ndoa. Hey!
Yule sio bure, yule sio bure, lazima atakuwa ametumia dawa.
Dawa? So dawa wanavyokuambia. Yule ataka kutumia mlango wa bafuni. Ndio mlango wa uoni.
Onanana,
Unashangaa kitu gani?
Nitaka nishangae kijana mdogo yule, hivi sisi hakutuona au na kumpata ule mshangazi mwenye komwe si komwe
Shoga, mlango wa uani unaongea. Hakina mabega kile.
kinapita.
Kinapita. Hatari.
Na vijana wa sasa hivi wanavyopenda milango ya bafuni, kumbe kuna kitu kapewa.
Ila mimi sishangai. Ndio tabia zake Love. Asomjua hapa mtaani nani?
Na tunamjua vizuri haswa.
Tunamjua tena, tunamjua tena.
Shoga yangu, watu muombe dua kwanza.
Ehe, tunaongea dua ndugu yetu. Mimi naitikia shoga yangu.
Mwenyezi Mungu mbariki mshangazi huyu, ahadumu kwenye ndoa yake.
Amen. Hadumu. Wewe mbona unaharibu dua? Asidumu.
Sawa.
Twende.
Mwenyezi Mungu ukambariki mdada huyu, asidumu kwenye ndoa yake, awe kichechefu kwenye ndoa yake, aole
Amen. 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 Taolewi mtu hapa.
pambe hiyo baba.
Pambe shoga yangu.
nanana, oh mama, yeah. Msaliti wa nafsi,
Mbona sikuelewi? Mbona unanitoa ndani unakuja tuzungumzie nje wakati ndani ndio eneo tulivu? Kuna nini tena?
Kola, Kola. Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nafsi inaniuma, nafsi inanikeleketa, roho yangu iko juu kama vile nakula tambi. Eh? Nikasema kwa nini niweze kuvumilia uovu ambao unaendelea mtaani? Nikasema siwezi kufanya kitu kama hicho. I swear to God, siwezi kuvumilia maovu.
Hebu unanichanganya, hebu zungumza, ingia kwenye pointi bwana.
Point ni kwamba Love anaenda kuolewa. Love is married you and marry me. Like marry me to me. Love is marriage to him.
Naam.
Love anaenda kuolewa mzee.
Babangi. Sasa hii inawezekana vipi wakati wewe na mimi tupo hapa ndugu yangu?
Hilo swali sio la kuniuliza mimi. Hilo swali litakiwa tujiulize mimi na wewe. Anawezaje kufanya usaliti wa namna hii? Huu ni ukora nyoko. Usalamu tunasema kitu kimoja. Mwila, mkosi, nuksi. Hii nuksi imetuingia katika familia yetu, katika familia yetu, imetuingia katika nyumba yetu.
Babangi. Ndoa za Waislamu hazinaga, hazichukui hata sekunde hazichukui. Ukiwa mkeka tuna vile vidude vya kuwaka hivi. Chap. Hebu mwanangu fanya mazingira twende kwa mshikaji.
Kama mazishi ya mtoto huwa hayalali, yakilala huyo ni mtu mzima. Sasa cha msingi twende kwa yule mshikaji shapu kwa haraka tukafanye tukio. Kama tulivyokuambia ndugu yangu, hichi kitu nataka ufanye mapema.
Wenyewe kama mnavyojua, subiria ruksa kutoka kwenu ujue. Nataka nijue nipige kuua, nipige kuumiza.
Piga kumaliza. Si umenielewa? Yaani sitaki kumuona kwenye macho yangu kwa sababu ushamwelekeza.
Unatakiwa upige kuua na ikiwezekana ukishamua umfuate mbinguni huko huko kamue. I swear to God, I swear.
Kwa anamuapa na mbinguni akamuue tena.
Kabisa. Maana mshenzi yule mchezo tabia.
Sawa tu. Umesikia kiongozi? Sawa tu. Fanya hivyo.
Mchuzi wa mbwa hautakiwi kunywa ukiwa umepoa. Eh?
Oa, imeisha hiyo. Mwenyewe unajua sijai kufiligi kwenye kazi kama hizo. Nitafeli kazi zote ila sio kazi za hela.
Namjua mimi.
Pesa zote mimi huyu nishamkabidhi kila kitu, manake utamalizana na huyu hapa. Sawa.
Cha msingi kinachohitajika ni kitu kimoja. Mimi hela yako ipo vile vile. Nikitoka hapa, nikienda nyumbani naenda kukutumia. Cha msingi kazi uifanye vile vile inavyohitajika kufanyika.
Basi imeisha hiyo.
Sasa.
Wewe ndo wa ukuku polini?
Mimi ndo mtaani, usitaki kujua nakaa wapi.
Achana naye tuondoke bwana.
msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu. Msaliti wa nafsi.
Hello. Ndo mimi, ndo mimi. Ah, kuna kokoa. Labda kama kiasi gani? Ah. Sawa sawa, mimi nakuja huko sio muda. Ah. Sawa sawa, sio muda, mimi nakuja huko. Ah, sawa sawa.
Tambua kwamba kuna kitu kimoja lazima ukijue. Haya ni maisha. Na maisha siku zote Huwa hayamwangalii mtu mwingine na kuangalia wewe tu. So what next? Next ni kuangalia maisha yangu mimi, ananiangalia mimi mwenyewe. Nikasema kwa nini nikae na hichi kitu rohoni, kitu ambacho kinachonikwaruza? Nikasema sio kweli. I swear to God. Nikasema sio kweli kwa sababu moja, mimi nitapokana maumivu ni kitu ambacho hakiwezekaniki. So nikaona ni heri nikwambie ukweli kwamba
Hapo hapo nenda kwenye point, acha maneno mengi.
Ndio nakuja kwenye point. Point ni kwamba siku zote kuforce mapenzi sio kitu kizuri. Na kwa nini uforce hisia za mtu? Ingalikuwa unajua kabisa kwamba hichi kitu hakiwezekaniki. Nimegundua kwamba mimi wewe kunipenda hiyo kitu hakiwezekaniki. Nimegundua kwamba mimi na wewe ni vitu viwili ambavyo ni tofauti.
Yaani hapo hapo, yaani kama kuna siku umenifurahisha Mabange ni leo. Leo umeongea point ya muhimu tena, ninampenda Kola jamani. Yaani nimekufa nimeoza, sitaki kusikia. Sijui unanielewa? Na ninavyokuambia hivi, nitapambana kwa hali na mali.
Nimekuelewa.
Liwake jua, iwe giza, mwanga, sijui nini, nitampata Kola, nitamweka hapa kwenye kinywa changu. Hakuna cha Lavu wala sijui kidudu mtu wala nani, ni mimi nammiliki Kola. Afu hilo limeisha.
Tia tano.
Mbili tu zinatosha, tano nyingi.
Sasa kuna mdada mmoja alisha kuimba nyimbo moja inaitwa "Huyo ndo chaguo lako, huyo ndo chaguo lako."
Chaguo langu Kola, chaguo langu.
Sasa uwanja ni wako, ni ruksa wewe mwenyewe kucheza, kama ukiamua kucheza pekupeku, ama ukiamua kuvua kiatu, ama ukiamua mpira wa kichwa ukaingiza mguu, ni wewe tu.
Uwanja ni wangu. Hapa nacheza pekupeku mpira wa kona baba. Umenielewa?
Ila usio viungo Mtwara kama vile Fabrice Ngoma, Fabrice nani yule, wale viungo hawafai. Kiungo kwa anatakiwa akabe bwana. Sasa cha msingi hapa kilichokuwepo ndio kama hivi tu, mimi nimesharidhia fresh, hamna kitu kinachoharibika.
Unaenda wapi kwanza? Acha maneno mengi.
Mimi kama ulivyonikuta hapa ndipo utaponiacha hapa hapa. Mimi nipo kama nya. Nya siku zote haiwezi kutoka tumboni. Ipo mule mule tumboni. Ikijisikia kutoka inaenda chooni tu.
Wewe shemeji, acha hizo. Imekuwaje mpaka hapatikani tena? Wewe usiniambie hivyo. Alafu usinitishe kiasi hicho mwenzio. Eh? Na unajua jinsi gani mimi mwenzio ninavyompenda huyu mtu. Alafu unaniambia eti hajapatikanika na hajalala nyumbani leo siku ya pili. Shemeji, acha hizo bwana. Ah. Hem, subiri kwanza nimjaribu mimi, labda inawezekana wewe amekufungia. Kweli tena shemeji, subiri basi.
Hadi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Ni masikio yangu au?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Sasa huyu mwanaume atakuwa ameenda wapi? Na kwa nini amefunga simu yake? Hivi mimi uso wangu nitauweka wapi? Nimewaalika majirani, nimetoa kadi, vyote hivi mimi nimevifanya. Mimi nitafanyaje jamani? Huyu mwanaume mbona ananizalilisha mimi? Au mimi nakosea? Hebu kwanza niangalie vizuri namba yake.
Jamani, I'm so sorry for what? Kwa kuwachelewesheni. I swear to God. Tunaombeni radhi sana. Unasemaje ndugu yangu?
Mimi nadhani cha kwanza kabisa ni washukuru, kazi imeenda vizuri zaidi. Nadhani swala la pesa ulishamalizana nao, si ndio?
Mapema tu kama mchuzi wa mbwa aunyeke na mbwa, aunyeke na mbwa. Mchuzi wa mbwa aunyeke Iringa.
Sasa je, mlipiga kumaliza, mlipiga kuua pale? Maanake pale mvurugano tulikuwa tuonani.
Sasa tupigagi kuumiza.
Mlichanganya mjini.
Kuhusu malipo hapo fresh tushamalizana. Amnidai siwadai.
Safi. Mwanangu, safi. Unaambiaje? Hii biti umepiga kama upige tena.
Wasema sikilizeni.
Sema nini mshazingatia malipo, sasa tuingie Sauzi hapo tukale bata, si unajua sisi watu wa bata.
Nyie kwenda South nyie?
Oh mama,
Sisi ndio tuingie Sauzi, wewe unajua sisi kama watu wa bata.
Na kweli.
I swear to God.
Eh, sisi hatuchekeshi bata zetu Sauzi.
Hata mimi nikiangalia hizi sura za South kabisa. Sababu wa South wanasemaje? Hayo masomo na masomo na majaiva huyu.
Wewe cheza.
Haina maneno mengi hapo, senyewe ndo safari hiyo, mguu wa kutoka.
Sisi tunashukuru.
Kwa time hivi tutachelewa ndege, si unajua?
Na mnakwenda ndege?
Ah.
Sawa.
Amekataa tano eti.
Yule mweusi Sauzi anaenda kweli.
Msaliti wa nafsi, humu ndani ni visa na chuki tu. Msaliti wa nafsi.
He, shoga yangu. Si nilikwambia? Mimi nilikwambia Love haolewi. Sura imemshuka vile. Yule mama mshangazi hapo kijijini haolewi. Kiufupi bwana yayo. Yaani ninavyokuambia hivi, yule bebi wa kokoa yule kashasipa. Karudi mjini kwao, kamtelekeza hapo hapa kijijini.
Uko anajitamba sasa hapa mtaani nakwambia. Yeye ndo yeye, akajiona yeye ndo yeye, ndo piskali, yeye ndo mshangazi.
Yule katoa mlango wa bafu kafikiri ndo aachwi. Hey, pambe.
Nami nilijua hapa ndo hamna. Wataishana kuchezeana tu, wataachana. Na sasa katimua sasa mbio. Tena mbio za kwenda.
Kazi timwa, alafu kabaki anaona kivumbi tu shoga yangu hivi tunavyoongea, alafu mtaani analanda landa. Jamani mimi bebi wangu. Bwana kaondoka. Simu kablock. Love akipiga simu inatumika muda wote.
Yaani hapa shoga ndio tumsubiri. Tukikutana naye tumuone ataongea nini. Mimi namsubiria kwa hamu huyo Ravu huyo.
Hamu ya kukutana na sisi nafikiri anayo. Hamu ya kukutana na sisi ana. Love kama mtu kujifungia ndani na kulia shoga yangu hivi tunavyoongea mchezo. Bwana wangu mimi.
Usione nini? Usione raha.
Nilikwambia. Tena nilikwambia kabisa yule kidali. Kijiji la kazi na kitu kinginecho. Sijui nisemeje. Haya ni kula bana, kula kula, acha tu.
Kwanza Mabange nikwambie kitu. Hakuna siku ambayo nimeona utofauti na nimeenjoy kama siku ya leo na siku ambazo zitazidi kufanyaje kwenda. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa kizuizi, ambaye alikuwa ananiumiza nikimwona na Love ni yule mtu. Akaja na vila vyake vidogo vidogo hapa vya kununua kokoa, basi amekuwa anachukua wapenzi wa watu. Ajui wewe baki tumetoka wapi sina wapenzi wetu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yeye tayari
yule atajuta huko alipokuwepo, na ikiwezekana mimi ninasema ukweli, laiti kama ingekuwa inawezekana ningemfuata huko pia ningeenda kumuua.
Hilo moja. Kikubwa sasa bwana Mabange, mdomo mdomo kamdomo acha.
Mimi
kwa sababu hii issue hujaua kuku umeua binadamu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mdomo wako usije ukatuponza na wengine.
Nisikize nikwambie kwa mimi friji langu linagamisha. Mimi niliweza kulopoka pale kwa Master Igo Chen. Basi sina mtu mwingine ambaye nimeweza kumlopokea. Mimi siwezi kuwa na tabia hizo. Mbona mimi na siri za watu kibao mwanangu? Na siri ya Mapita, na siri ya kwako mwenyewe Kola, na siri ya Lanisemela, na siri ya watu kibao. Mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Alafu hili jambo ni jambo la siri, ni jambo kubwa. Ni kama vile mtu ambaye anaenda kusimamisha mlingoti. Just imagine mtu anasimamisha mlingoti, anaweza kuongea ovyo? Anaweza kujitangazia kwamba mimi nimesimamisha mlingoti leo? Hawezi kuongea. Atakaa nayo siri yake moyoni.
Sikia. Hapo fanya mpango, ujiandae, si unanielewa? Jioni twende tukapige mvinyo sehemu tukaenjoy kwanza, tukatikise, si unajua?
Yaani katika hilo, hili jambo la kwanza, mimi na furaha cha kwanza ndugu yangu, labda nikwambie hivyo. Na furaha gani ujue? Furaha yangu ni kwamba yule mtoto alikuwa ananichanganya akili, nilikuwa silali, silali siamki. Bwana, muda wote mimi nipo kitandani tu nasema kwamba mimi nitaamka lini? Lakini nimekuja kuamka baada ya kumuua.
Mimi hapa nimtafute kwanza Love sasa.
Yeah.
Si unanielewa? Mimi namtafuta kwanza Love kwa sababu na mimi.
Tatizo lako nilikwambia tangu siku ile una mapepe. Acha tabia za kipogoro kabisa hizo. Wapogoro wa shamba hawa, wajinga wajinga. Usali kambali sijui unasemaga wenyewe. Achana tabia hizo.
Mabangi maneno mengi sana. Sikia, mimi nimekuelewa. Fanya mpango, jiandae jioni tutoke twende Kanje.
Hilo limeisha.
Sawa?
Asante sana. Asante.